Kwangu binafsi, mimi nimekuwa nikisumbuliwa sana na gesi tumboni na pia nimekuwa nikipata kuna ile nyama inayotaga sehemu ya haja kubwa, sijui wangapi wameshawahi kupata hiyo au wana, yes. Ni kitu ambacho huwa kinakufanya unakuwa very uncomfortable. Sometimes ukipata choo kigumu huwa unakuta kinavimba, kwa sababu wanasema ni mishipa, huwa inavimba mpaka unakuwa uncomfortable hata kukaa. Kwa hiyo hiko kitu kimenisumbua years and years. Mpaka sasa, mpaka leo nilikuwa namwambia Beatrice, I don't know if this is Trevo or this is something else, but that thing has disappeared. Imedisappear, na huo ni personal ushuhuda wangu. Nilikuwa nimevimbwa, yani I can tell you 3 weeks back ilikuwa imevimba mpaka nilikuwa nikigusa hivi nakosa kabisa, yani I was very uncomfortable. Nikikaa ofisini napata maumivu, lakini nimekunywa Trevo, this is the third week nakunywa Trevo, kimepotea. Na not only that, nimekuwa nikisumbuliwa sana na sijui mnajua uvimbe, kuna watu wanakuwaga na kama matiti ya nne wanasema, mnayajua hayo, hizi tezi za makwapa. Tangu mdogo nina tezi za makwapa, nikikaribia menstruation cycle zinavimba. Nilipokuwa mjamzito ya